Mtoto Amani Center, mlemavu Amani Center.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni watumishi wa shirika la reli Tanzania mkoa wa Morogoro. Kwa tumeambatana kada tofauti tofauti kuja kuwasilisha sadaka zetu kwenye hichi kituo. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, sisi ni ABOOD Media, maana yake tuna television pamoja na radio, lakini pia tuko kwenye social media. Kwa hiyo tumejumuika na TRC kwa pamoja kuja kuwaona na kufurahi pamoja. Asanteni.
Salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Padri Beatus Sewando, ni padri wa Jimbo Katoliki la Morogoro, na ndiye mhudumu mkuu wa kituo hiki, wengine wanasema mkurugenzi. Kituo hiki kilianza mwaka 1992 na uanzilishi wake ulianzishwa na mama mmoja ambaye alizaa mtoto mwenye ulemavu wa akili na viungo. Mama huyu baada ya kuhangaika naye na mume wake ambaye walifunga ndoa, mume wake akamwacha, akamtelekeza, akamwacha peke yake. Kwa hiyo ilibidi ahangaike na mtoto na baadaye mpaka ikashindwa kuendelea na kazi, manake mtoto wao wakishakuwa wakubwa sio rahisi hata kumpa yaya na mtunze, akaamua mtunze mwenyewe. Lakini katika kuhangaika, unapokaa na mtoto nyumbani, sasa utatafutaje mahitaji? Akaamua aje kaeneo hapa kutafuta wakina mama wengine maeneo ya hapa wenye shida kama yake, akawapata sita, wakawa wanaweka watoto chini ya mwembe pale, na yeye wakwake wakawa sawa, wakawa wanaachiana zamu, mmoja anatafuta, mmoja anakaa na watoto, wengine wanatafuta, jioni wanachangia kibaba cha unga hapo kwa ajili ya uji. Hatimaye mama yule aliamua kwenda kumuona askofu hayati sasa hivi Adriani Mkoba wa Jimbo Katoliki la Morogoro, kumuuliza kama anaweza kuanzisha kituo kwa ajili ya watoto wenye ulemavu. Baba askofu yule akasema, katika utumishi wangu niliwaza kwamba Jimbo Katoliki lifanye pia utume kwa watoto hawa ambao wamesahaulika sana. Ndipo baba askofu akatuma mapadri kuangalia hapo na kuja kuangalia kujenga kijumba cha kwanza hapo, watoto wakaingizwa ndani, kituo kikaanza. Lengo la kituo tangu mwanzo la baba hayati Askofu Adriani Mkoba kwanza ni kuona mazingira ya watoto hao wenye ulemavu wa akili na viungo, jinsi wanavyonyanyapaliwa na kutopendwa hata na baadhi ya wazazi wao wenyewe. Mtu akizaa watoto kama hawa anajiona kwamba ni balaa, ni mkosi. Kama sio balaa ya Mungu, basi kuna mkono wa mtu, uchawi, ushirikina, kalogwa, basi mambo kama haya. Kwa hiyo lengo la kwanza ilikuwa ni kutoa elimu kwa wazazi wanaopata watoto hawa, lakini na jamii kwa ujumla, kujua kwamba haya ni hali halisi ambayo inatokea kwa sababu nyingi ambazo zinaweza zikasababisha mtoto akazaliwa ulemavu, sababu za kibiolojia wale wasomi, na wakati mwingine sababu za makosa ya kibinadamu ambayo yanasababisha mtoto asipate afya akiwa hajazaliwa, alafu akazaliwa jinsi alivyo, na wengine basi wanapata ulemavu kwa ajili ya degedege na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni binadamu kama binadamu wengine ambao wanapaswa kupendwa, kutunzwa na kujaliwa na kupewa haki zote ambazo watoto wengine wanapewa. Kwa hiyo lengo la kwanza la kituo hiki ni kuelimisha jamii, hatimaye kuwatunza wale ambao hawana wa kuwalea. Kuna wengine wanatelekezwa, wengine wanatupwa, basi wale wasio na mahali pa kukaa watunzwe katika kituo hiki na wahudumiwe vizuri, ili wengine wafanyiwe mazoezi wakipata nafuu wapate nafuu, na wengine wanapona.
Ndio lengo la kituo hicho la kwanza kabisa. Lakini baada ya kutoa hiyo elimu kwa watu na tunakutana, basi kituo kikakutana na wengine ambao hawana walezi maalum au wametelekezwa kwa bibi mzee, hawezi kufundishwa namna ya kuishi naye. Basi kituo kilianza sasa kuwachukua wale wasio na walezi kukaa nao kituoni. Huyo baba askofu basi alivyoona mazingira hayo, nyakati zile za miaka hiyo ya 80 90, wafadhili walikuwa wengi. Kwa hiyo akaomba ufadhili hapa na pale, ndio ulifanikisha kujenga majengo haya ambayo sasa hivi mnaona yamechakaa. Maana yake tangu mwaka 92 yajengwe hayajakarabatiwa. Baadhi tumeanza tu kukarabati kwa sasa. Kwa hiyo ndio akapata majengo haya. Baadaye sasa, baada ya kukaa na watoto hawa, wanafanyiwa mazoezi, sio tu kuishi mradi wamekuja kuishi, wanafanyiwa mazoezi, tiba ya mazoezi, wengine wanasema baba cheza au mama cheza, na wengine mazoezi ya akili, tiba ya akili ya psychology, kuwafanya wawe na nafuu, na mazoezi pia ya akili. Kumbe kuna watoto ambao wanapata nafuu, wengine wanapona kabisa, na wamefanikiwa kituo hiki kuwapeleka wengine shule, na wengine wamesoma, hata wapo waliomaliza chuo. Na wale ambao hawakufika huko, basi elimu ndogo ndogo, ushonaji, ufundi, ujasiriamali, wapo ambao wanaweza kujitegemea mpaka sasa. Lakini baadaye ya kuwaona kwamba wale ambao tunawapeleka shule, mara nyingi shule zile kule, kila mwalimu anataka watoto wake waende kwa spidi inayotakiwa wafaulu. Kwa hiyo wakiona hawa wanakwenda, unamfundisha mara ngapi, hawezi, basi wanawaacha. Tukaona tuanzishe shule nyingi yetu ambayo watoto wao watakuwa ndio wengi. Kwa hiyo tuna shule pia kule Mvomero inaitwa shule ya elimu maalum kwa ajili ya watoto hao wanaoweza kusoma. Tumeisajili kabisa, wanafanya na wanafanya mitihani ya kawaida ya serikali. Tumeanza mpaka sasa hivi shule hiyo inafika sekondari katika mafanikio yetu. Lakini pia kuna wale ambao hawawezi kwenda shule na hawawezi chochote na hawana pa kwenda. Hao tumejenga, kuna kituo kingine kiko Mikese ambacho wanakaa wale wakubwa wakubwa wana wako kule, ambao nao wanasaidiwa kuishi na kujifunza vitu vidogo vidogo, labda kulisha kuku kama anaweza, bustani kama anaweza, basi mradi wako kule. Tunao kule nao ambao wapo kule kituo kile, ambao nyumbani kwao ni hapa, na sasa hivi likizo wako likizo, kwa hiyo ikiwa likizo wao wanakuja hapa. Lakini pia tunacho kituo kingine kwa ajili ya wingi wa watoto hapa Pafinyo, hatuwezi kutanua. Tuna kituo kingine kule Magubike, nacho kinaanza kinafanya kazi kama hiki. Kwa hiyo kwa mafanikio yetu kama nilivyosema ni hayo. Kuna wanaopata mazoezi wanapata nafuu, na kuna wale ambao hawawezi, na kuna wale ambao wanaweza kusoma shule wanasoma shule, wameshatoka kule miaka mitatu sasa darasa la 7 na wamefaulu tu, karibu ya 75% wanafaulu kwa kusoma shule. Changamoto zetu ambazo tunazo ni uchumi, hali ya uchumi. Tangu huyo baba askofu alivyofariki na baada ya miaka ilivyobadilika, hakuna tena wafadhili wakubwa wanaofadhili kituo hiki. Kwa hiyo kwa miaka mingi sasa tunaishi kwa kutegemea misaada midogo midogo kwa watu wenye mapenzi mema au wasamaria wema kama nyinyi mlivyokuja hapa. Ndio tunaotegemea sana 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 kutusaidia. Na kwa sababu hiyo basi tunashukuru kwamba wengi wanatusaidia vitu vidogo vidogo, mbona tunaishi, chakula, mavazi kidogo na vitu vidogo vidogo vyote vinavyohusu chakula na nini, lakini bado tunakwama mambo makubwa kama ya ukarabati, ujenzi, halafu posho za watendaji ambao nao wanapaswa waishi, wanaofanya kazi ya kuwahudumia hii. Hata kama tunao masista, lakini masista si wanakula na kuvaa, na wenyewe wanahitaji mahitaji wa kuwasaidia. Hasa vitu hivi vinavyohusu watendaji, hasa pesa, Inakuwa nacho kunakuwa na ugumu wake. Kwa hiyo changamoto hizo ndizo ambazo tunazipata na basi tunaendelea kuishi. Sasa swali lingine ambazo watu huwa wanauliza, je, serikali inafanya nini? Inasaidia? Serikali inatusaidia kututambua, kutufahamu kwamba tupo na umetusajili. Kwa hiyo tunafanya kazi hii kisheria na wanatupa ushirikiano tunaposema kwamba tunakuja kwa mfano mtaa fulani kukutana na wazazi, basi wanatusaidia kutangaza na nini na nini, na viongozi wanakuwepo. Lakini kwamba wana bajeti au mpango kama serikali kutusaidia kuendesha kituo hiki, hatujapata hata senti 5 ya serikali tangu kituo kianze. Ila viongozi binafsi, hata mwezi uliopita mkuu wa mkoa anakaja hapa, basi mimi nimeguswa sana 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 sana. Kwa hiyo nitatoa mfuko mmoja wa sukari, nimeleta hapa na juisi kwa ajili ya watoto, anaondoka. Hicho ndicho wanachofanya kwa mmoja mmoja, lakini kwa mpango wa serikali bado. Nimejibu swali hili kwa sababu wengi huwa wanauliza. Swali lingine litakweza kumkauliza labda hawa watoto wote hawa mnawapataje? Maana wako wengi hivi sasa, wale wenye ndugu ndugu bado wako, tunasemaga waende nyumbani. Waliopo sasa hivi ni wale ambao hawana pa kwenda kutokana na mazingira yao, au wengine hawana kabisa. Tunavyowapata ni kwamba mwanzoni kabisa tulikuwa tunawapata kwa kupitia uongozi wa serikali za mitaa, na sisi Wakatoliki tuna jumuiya ndogo ndogo, tunapata taarifa kwamba maeneo haya kuna watoto, manake wanajua hata wale wanaowaficha ndani. Kwa hiyo tunaenda eneo hilo, tunaitisha mkutano, tunatoa elimu, alafu watoto wale tunawapata, tunawashauri wakupeleka hospitali wapelekwe, wakupeleka kituoni kwa mazoezi aje, kwa hapo manispaa wanawaleta na kuwarudisha nyumbani. Wale ambao hawajiwezi kabisa tunakaa nao hapa. Ndivyo tulivyokuwa tunawapata. Baadaye tukawa tunaenda mpaka outreach vijijini huko, tukisikia kwamba sehemu fulani kuna watoto wengi, tunaenda huko pia tunaona na tunawashauri watoto wanapatikana kwa njia hiyo. Lakini baada ya kujulikana, sasa hivi wanaletwa wenyewe au na serikali ya vijiji, wanawashauri watu, wanawalazimisha wengine kuwaleta. Kuna makabila mengine yalikuwa kabisa kabisa kama ndugu zetu wa Masai, lakini basi watu wameingilia huko, wanatoa elimu, wanawaleta wenyewe. Na kwa sababu ya mazoezi, basi kituo hiki sasa kinapokea watoto karibu mikoa yote, wale ambao wana shida ya kuhudumiwa kimazoezi hasa, ambayo wanajua kwamba yanasaidia kuwapa nafuu, lakini pia sasa hivi kwa ajili ya shule ambayo iko hapo Mvomero. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo ambayo nimewaeleza. Nimechokoza kusudi kama kuna mtu mwenye swali aulize. Karibuni kwa maswali.
Kabla ya swali, Padri, nikupongeze sana na staff mzima kwa namna ambavyo mmejitoa kufanya kazi. Kwa sisi wa Kristo tunaamini kwamba ni moja ya shughuli ambazo Yesu alizifanya alipokuwa hapa duniani. Alichangamana na baadhi ya makundi mbalimbali wakiwepo wahitaji. Kwa mimi nikupongeze sana kwa namna ambavyo huenda umeakisi kazi ambayo Yesu aliifanya alipokuwa hapa duniani. Si rahisi sana kwa namna ambavyo tumesikiliza historia kuweza kufanya kazi ya namna hii. Swali langu, umezungumzia msaada kwa serikali kwamba ni kama hakuna msaada wowote. Sasa niulize, ipo wizara ambayo inahusika na jukumu hili wakati mwingine la watoto. Je, mmewahi kuandika barua yoyote kuiomba serikali kupitia wizara husika kwa ajili ya kuweza kuwasaidia? Hasa historia inaonyesha toka mwaka 1992 majengo haya hayajafanyiwa ukarabati. Je, mmewahi kuliona hilo, labda kuiandikia serikali sasa kupitia wizara husika ili kuomba kuwasaidia? Asante.
Sio tu kwamba sisi tumeandika barua, tumeandika barua nyingi sana, Na tumefika ofisini kuonana nao ana kwa ana. Na kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu serikali yetu ina sera nzuri sana, nzuri sana kuhusu watu wasiojiweza na walemavu. Na mafaili hayo sera zao mimi ninazo nzuri kweli kweli, na ndio maana mpaka kuna wizara ya watu wasiojiweza. Lakini kwenye utekelezaji kwa kweli sijui mpaka sasa. Hiyo shule ambayo naongelea ya Mvomero, sisi tusingeanzisha hiyo shule, lakini wilaya ya Mvomero ilituomba kwamba kwa sababu mna kituo hiki watoto mnawalea, shule ya watoto hawa haipo hapa Morogoro, anzisheni shule maalum, sisi tutawasaidia kulipa walimu, vifaa vya shule na ruzuku ya wanafunzi. Wamesema hivi hivi, tufanyeje? Wakaniambia andika barua ya kuomba hivi kwamba hii shule tufanye kwa ushirikiano. Nikaandika, wakatayarisha mkataba, nini serikali itafanya ya wilaya ya Mvomero na nini jimbo Katoliki litafanya. Shule imeanza mwaka 2018, na ndio na mkataba huo waliandika wao, wakatuletea sisi tusaini. Usainiwe na askofu, asainiwe katibu wa jimbo, usainiwe na mwanasheria wa jimbo, tukasaini. Na wao wakaenda kule wakasaini, wakatuletea kopi. Mpaka leo hiyo shule haijapata senti 5 ya serikali.
Mimi nataka kuuliza swali. Je, unasema serikali haitoi msaada wote hapa. Je, mmewahi kutafuta hizi taasisi za fedha kwa mfano mabenki au watu mitandao ya fedha au watu binafsi ambao wana uwezo?
Watangulia wenzangu, kusifu kwa ajili ya kazi nzuri unayoifanya, lakini natamani niulize, je, hapa kituoni kwako wanatibiwa watu wa dini? Unajua hapa ni Roman Katoliki na Protestant kama tunavyojitambulisha. Sasa ni watoto wa dini zote wanatibiwa hapa au inakuwaje?
Kituo kinafanyaje kuhakikisha kwamba watoto wanapokabiliwa na changamoto za kuumwa wakati mwingine, kwa sababu imeonekana serikali ni kama imetupa mgongo, japo si neno zuri sana kulitumia hivyo, lakini na imani kabisa hao watoto wanaletwa wakati mwingine wakiwa na changamoto za magonjwa, na hali ya kituo tumesikia historia yake. Swala la tiba mnafanyaje ili kuona hao watoto wanapokabiliwa na changamoto ya magonjwa wanapata tiba?
Kwanza hongereni sana kwa kazi mnayoifanya. Ni kazi nzito sana na inahitaji moyo. Hapa kuna wahudumu, nawaona kuna wahudumu masista na wahudumu wengine ni watu wa kawaida. Kwa upande wa masista, najua wako chini ya Jimbo Katoliki Morogoro, kuna utaratibu wao wanaofanya. Sasa narudi kwa upande wa watu wa kawaida. Hawa je, mnawalipa au nao wanajitolea? Na kama mnawalipa, wanalipwa na nani? Kwa sababu ulichokizungumza ni changamoto kubwa sana. Sasa nataka nifahamu hao wahudumu wengine ambao wanahudumia wa vijana wetu, je, wanalipwa na wanalipwa na nani?
Asante kwa maswali yote manne mazuri sana. Swali la kwanza lilikuwa kama tunahangaika kutafuta taasisi fulani na watu fulani wa kutusaidia. Hilo tunalifanya sana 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 sana. Tunawaomba watu walio na uwezo wa kutusaidia, na mpaka tuna mtu ambaye kazi yake ni kutafuta fundraising, kutafuta misaada. Social worker anafanya kazi hiyo, lakini ni ngumu sana. Labda mmoja kwa 100 ndio wao wanaweza kusaidia hivi vitu vidogo vidogo. Kwa mfano juzi hapa kuna shule fulani imebadilisha vitanda, imetuletea vitanda vingi pale vya dabodeka vidogo vilikuwa shuleni. Kwa hiyo hata mashule huwa tunayaomba. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo, na kweli ni hawa Taasisi ndogo ndogo na hata watu binafsi wanaotufanya tuishi, kwa sababu hii kazi ni ya kuombaomba. Ukiwa na unafanya kazi hii lazima uwe utoe aibu ya kuomba. Maanake hata Yesu alisema kwamba ameleta habari njema kwa maskini, lakini hakukaa kuhubiria maskini, alikuwa anawahubiria matajiri wawajali maskini. Ndio maana alitoaga hadithi fulani kule za Lazaro, yule ambaye alikuwa anakula makombo, alafu baadaye akaja akaenda mbinguni, akatoa mfano, akawaambia watu wakiwaalika waalike maskini, wasialike matajiri. Kwa hiyo ndio kazi tunayoifanya, hilo tunalitekeleza, na ndio maana kwa kweli tunaishi. La pili ilikuwa kuhusu dini, kwamba je, tunachukua Wakatoliki tu? Kwa kawaida neno Katoliki kwanza maana yake hii Katoliki, mkisikia Katoliki maana yake cha wote. Katoliki ni cha wote. Katika Katoliki hatubagui dini. Tunapofanya huduma zetu za jamii, mtu yoyote mwenye shida sisi tunamkaribisha na tunamhudumia. Kwa hiyo kituo hiki kama mnavyoona hawa watoto, nafikiri Wakatoliki kwanza labda wako robo, na kwa bahati nzuri walio wengi ni Waislamu, walio wengi watoto ambao wako sasa hivi, kwa sasa hivi. Kwa hiyo hatubagui dini. Yoyote ambaye ana shida sisi tunakuwa naye, ana dini hana dini tunampokea. Kuhusu matibabu ya watoto, nayo ni changamoto kubwa sana, na hasa inapotokea anaumwa nje ya ugonjwa ya ulemavu wake, anapata ugonjwa mwingine, hiyo ni kazi tena ni gharama, kwa sababu hawa watu wanabadilika badilika kutokana na ulemavu wao. Siku nyingine unaweza ukaona kanyamaza tu, wala si kifafa wala si nini, unambeba unaenda huko, unatoa hela za kuona daktari 10,000, alafu anapimwa anaambia mbona haumwi huyo, alisinzia tu tayari, lakini hela imeshaenda. Na kwa gharama hizo mpaka tulifikia tumehangaika, tumetengeneza maabara kusudi walau tuwapimage wenyewe hapa hapa, kwa sababu wakati mwingine unaenda kupima kumbe hana ugonjwa, ni ulemavu wake maana na nini. Kwa hiyo tuna maabara hapa, matibabu tunawapima wenyewe. Lakini inapotokea sasa kwenda kwenye matibabu, maana sisi hapa tunapima tu, gharama ni kubwa kweli kama mnavyojua, na hilo nalo linatupa changamoto sana, linatupa changamoto. Tumejitahidi kutafuta bima, ile bima kubwa, mpaka sasa hivi sisi wametuambia kwamba hawana bima za vituo, wana bima za shule, lakini za vituo hawana. Za vituo hawana. Kwa hiyo hatuwezi kusajili kituo chetu kupata bima kama ya kituo walivyotuambia wenyewe wataalamu. Tukitaka bima ya mmoja mmoja, sasa mmoja mmoja ni 180,000 na kuendelea. Hatuwezi sisi kuwa na hela ya kuweza kuwalipia wote. Sasa hivi tunaishia tu kwenye hivi vibima vya mitaani hivi kwa shilingi 30 kwa sita ndio tunawakatia, ambavyo havisaidii, na hata kikisaidia ni kumuona daktari tu, alafu anakuandikia dawa ukanunua. Kwa hiyo hiyo imebaki changamoto, iko hivyo, iko hivyo hivyo hiyo changamoto ya matibabu. Watendaji wetu ambao wanakuja hapa kufanya kazi, kwanza kabisa tunamwambia tangu mwanzo lazima awe na moyo wa kujitolea. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa wanajitolea katika kuhangaika, wanapata posho, sio mshahara, baadhi ambao sio masista. Na ndio maana hata walimu wetu kule Mvomero tuna walimu ambao wanafundisha kule, wale walimu wanajitolea, awe na digrii awe na diploma, posho labda 200,000 au 1.5, wanajitolea. Wakipata ajira zao wanaondoka. Ndio maana hatuna mwalimu wa kudumu, kwa sababu hatuna kitakachosaidia sisi tuweze kuwalipa mishahara inayotakiwa. Kwa hiyo anayekuja hapa Anakuja kwa kujitolea, mradi anaishi. Na ndio maana watendaji wetu wengi tunataka wakae kituoni kusudi wale ugali wetu huu tunaoletewa msaada, hatimaye anapata kaposho wako kanamsaidia kuishi. Ndivyo tunavyoishi. Kwa hiyo wanaokuja hapa ambao si masista wanasaidiwa kaposho kidogo, na tunakipata wapi? Tusipopata kutoka nje, tunajitahidi sana kujifanyia vimiradi miradi. Tuna shamba huko Mikese tunakosema, kama mwaka umeenda vizuri tunalima, tunapata kidogo, tunauza. Kama tumefanikiwa tutampa mfanyakazi huyu 2000, huyu ngapi, huyu ngapi. Basi tunajitahidi vitu vya kujiendeleza, kujitegemea zaidi ya kuombaomba, lakini na sisi tunahangaika kila mahali. Tumeleta viradi mara vimifugo na nini, kusudi tusipofanya kazi pia za mikono sisi tutegemee wanachopewa watoto na sisi tule, watakuwa wanatulisha wao, sio sisi tunawalisha. Kwa hiyo tunajitahidi kutumia nguvu na akili kufanya kile tunachoweza kupata sendi impe mtendaji kapocho kake.
Kwanza nilikuwa naomba nikupongezeni kazi mnayoifanya, ni kazi kubwa sana, jamii naamini inatambua hichi mnachokifanya. Swali langu ni kwamba kama ulivyosema Katoliki ni cha wote, mnapokea watu wa dini tofauti tofauti. Sasa nilikuwa naomba kujua malezi ya kidini mnawaleaje hawa, maanake kuna Kristo, Waislamu na kadhalika. Nilikuwa naomba kujua hilo.
Pale juu pale kuna msikiti umeandikwa Mungu mmoja dini moja. Kwa hiyo na sisi tunaamini kabisa kwamba Mungu mmoja ni dini moja. Malezi tunayowapa nafikiri hayapingani na dini yoyote, kwa sababu tofauti ya dini inakuja kwenye namna ya ibada zinavyofanywa, labda na mavazi, lakini wote wataongelea upendo, wote wataongelea safari ya mwisho ya kwenda mbinguni au ahera. Kwa hiyo sisi tunawalea kuwa watu wema wenye maadili mema bila kumbadili mtu dini yake. Na mtu akija hapa kama ni Muislamu ataendelea kuwa Muislamu mpaka aje aondoke Muislamu. Aliyetoka kwenye ulokole labda au dhehebu lingine lolote ataendelea na dhehebu lake hilo hilo. Ila tukiwa hapa tukikutanika tunasali, tutasali Kikatoliki, lakini sio kwa lengo la kumbadilisha. Kama ana uwezo wa kutembea ni mtendaji, Jumapili anaenda kwenye dhehebu lake. Kama ni Msabato, Jumamosi anaenda kwenye dhehebu lake. Kama ni Muislamu, Ijumaa anaenda kwenye msikiti wake. Ila tukiwa hapa tunabariki chakula, tutabariki Kikatoliki. Tunasali sala ya asubuhi, tutasali Kikatoliki tukiwa pamoja, lakini kila mtu yuko huru na dini yake. Lakini tunajua maadili tunayofundisha ni yale ambayo kila binadamu anahitaji kwa kuishi kwa wema na furaha hapa duniani, la mwisho afike mbinguni. Kwa kweli niko hapa kwa ajili ya kutoa shukurani kwa msaada huu ambao mmeuleta. Nashukuru sana kwa sababu watoto hawa hawawezi wakajieleza wenyewe, hawawezi wakashukuru wenyewe, lakini ninapoangalia nyuso zao zinatabasamu. Wanajua kabisa kwamba tunapendwa na wako watu wanaotupenda. Kwa niaba yao napenda kushukuru kwa misaada hii iliyopo. Kwanza kabisa mwanzoni pale nimesema kwamba kuna shule imetuletea vitanda, viko pale hata nje mkiviona havina magodoro. Mungu kwa baraka yake leo hii tumepata magodoro. Tunashukuru sana. Mungu kweli ana miujiza yake. Tumepata vitanda bila magodoro na leo tumepata magodoro bila vitanda. Tena size ni hiyo hiyo, futi 2.5. Ni kama tuliwasiliana sijui, lakini mawasiliano yamepita hewani humo humo. Tunashukuru sana. Tunashukuru kwa chakula, tunashukuru kwa vitu vyote ambavyo viko hapa. Vimenipa faraja kwa sababu nilikuwa nawaza watoto watakula nini wiki hii, na leo ndio wanaanza kurudi wale waliokuwa likizo. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwamba wanasema kitu ambacho kinaendelea kupungua katika nchi yetu ni ukarimu, lakini tunapoona watu wakarimu wengi kama hivi tunasema bado watu wapo wakarimu, wapo wanaojali wenzao. Nasema Mungu awabariki sana, awazidishie kile kilichopungua ili kiweze kuongezeka tena na tena, na familia zenu ziendelee kuneemeka. Nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki na baraka zote za madhehebu yote ya dini ili muendelee kufanikiwa. Asanteni sana.